Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Natumai hujambo na uko poa. Leo ni moja kati ya siku ambazo wasanii wengi wameenda kuweka tambo zao bwana. Kila mmoja ameonyesha kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani na ana impact gani katika jamii. Diamond Platnumz na yeye katumia ukurasa wake wa Instagram kutoa taarifa kwamba kama kuna msanii yeyote ambaye alishindwa kumpita ndani ya mwaka 2022, basi mwaka 2023 asahau, kwa sababu ni mwaka ambao yeye anasema anaenda kurudi sasa kwenye game. Kitu ambacho star huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amekizungumza ni kama kutoa taarifa kwa wasanii wenzake kwamba hawakufanikiwa kufika mauzo yake. Kama hawakufanikiwa kufikia mauzo yake ndani ya mwaka 2022, basi mwaka 2023 hawatoweza kabisa. Ujumbe wake unasomeka kama ifuatavyo. Aliweka kivideo ambacho inaonyesha huenda ikawa ni new project inayokuja kwake, alafu akasema kama haukubahatika kufikia namba zangu za mauzo mwaka jana, basi mwaka huu sahau kabisa, maana 2022 ulikuwa ni wa biashara, 2023 ni kwa Diamond Platnumz. Akaweka hashtag save this post, akaweka hivyo kwamba ni kitu ambacho yuko serious nacho na hakuna mtu yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akamuondoa katika hicho. Kiuhalisia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuendeleza ule ulimwengu wa trends nchini Tanzania kwa leo, huku wanavutana wadogo zake ambao ni Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini upande wa pili ni yeye pia tena Diamond Platnumz anakuja kuwatahadharisha kwamba kama hakuna msanii yeyote ambaye alimfikia kwenye mauzo, kwa sababu kwenye platforms nyingi I mean bwana Simba Diamond Platnumz anaongoza, anafanya vizuri sana. Yes, hasa kupitia YouTube kwa nchini Tanzania hakuna msanii yeyote ambaye anamfikia. Anasema kama walishindwa kumpita ndani ya mwaka 2022, basi mwaka 2023 wasahau kabisa. Maoni yako ni nini ndugu mpenzi mtazamaji? Hii ni kama alert sasa, anawatangazia vita wasanii wenzie kwa mwaka 2023 kwamba wajipange na hawatomgusa kwa lolote kwa namna yoyote ile.
Na hii inakuja kufuatia kipindi ambacho tunafahamu kabisa Diamond Platnumz amekuwa vinywani kwa watu kwa mambo mengi sana ambayo yana trend. Kwanza kuanzia pale ambapo alitengeneza hali ya tension kwa ajili ya show yake kwa kudai kwamba anaumwa na stuff kama hizo, ili mradi aweze kuweka ule utayari wa watu kwenda kuipokea show yake. Majibu na matokeo tumeshuhudia, tumeona vitu vingi sana na tumejulishana hapa. Lakini hii inakuja katika kipindi ambacho kiuhalisia tunafahamu kwamba game ya sasa sidhani kama inaweza ikawa na ukaribu tena wa watu hawa watatu, Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Harmonize. Tayari Rayvanny amesha declare kuonyesha kabisa kwamba yeye bado atabaki na bosi wake wa zamani, yeye bado atabaki kusimama na Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Harmonize kwake imekuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia hawezi kuvipinga na hawezi kukubali vile vile ni kurudi tena kwa Diamond Platnumz. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwenye kauli ya namna hii kwamba hakuna yeyote anayeweza kumpita ndani ya mwaka 2023, sijajua amejiamini vipi, lakini marketing strategy zake maybe anazijua ni kwa kiasi gani ameziweka na ni kwa namna gani amejipangilia zaidi. Tunamfahamu Diamond Platnumz katika upande wa mauzo, mapangilio yake, mipangilio yake na mambo kadha wa kadha. Turudi kwenye uhalisia. Je, unadhani ni sahihi sana kwa msanii kujiamini kupita kawaida na kuwa na maoni ama na kuwa na mawazo ya kujiamini kiasi hicho? Hilo ni swala la kujiuliza. Lakini coming to Rayvanny kwa mfano, Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana katika tasnia ya muziki wa Tanzania, ambayo kwa namna moja ama nyingine kidogo unaweza ukasema anaweza kana mzidi mpaka bosi wake, si kifedha, lakini tunazungumzia katika upande wa sanaa. Ni mtu ambaye anamiliki tuzo ambayo hana mtu yoyote ndani ya nchi ya Tanzania, hicho anaweza akajivunia. Lakini kwa Harmonize upande wa Spotify hakuna mtu anayemkamata nchini Tanzania kwenye upande wa streams na mambo kama hayo. Upande wa YouTube tunafahamu Diamond Platnumz overall yeye ndo anayeongoza, hiyo iko wazi. Je, kigezo cha kuongoza ama kukimbiza YouTube kinatosha peke yake kuja kutamilisha kutuaminisha kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza akampita? Lakini pia ameonekana maeneo ya Tandale akiwa ana shoot video yake mpya na bahati nzuri Nilikuwa nimeenda kukutana na moja kati ya watu ambao nitakiwa nifanya nao mahojiano, nikakutana naye huko, nikamuona, ingawa hakuruhusu kufanya interview ya namna yoyote ile, wala hakuruhusu kuwashwa kwa kamera yoyote ile. Tunafahamu ni maandalizi ya video ambayo ni project yake mpya, kwa hawezi akakubali watu kuleak. Of course alishuti maeneo ambayo ni ya Uswahilini, Tandale kabisa kule. Kanunua sendo fulani hivi kwa Masai, nadhani kama video itatoka mtaona, mtakuja kuamini kwamba Hatua TV ni kweli ni watu ambao huwa walizungumza hiki kitu. Kipindi ambacho anasema alishindwa kushuti kwa sababu ya watu wamekuwa wengi na anashangaa ni kwa namna gani wasanii wenzio wanaweza kushuti ndani ya Tanzania. Kiuhalisia haikuwa sehemu ambayo alitakiwa kushuti, ilikuwa ni maeneo ambayo alipita watu wakiwa wanaenda kununua chakula, na ilikuwa ni maeneo ambayo kuna kifoleni kidogo, bodaboda wapo kibao. So baada ya watu kumuona, unajua ile vibe unakuona msanii wako mkubwa na stuff kama hizo kushangilia, lakini haikuwa na maana kwamba walimzuia kufanya kazi yake kabisa. Kwa upande wa pale Tandale alishoot na akaondoka. Sijajua kwa maeneo mengine pia, siwezi kulaumu moja kwa moja kwamba imekuwaje ameshindikana. Lakini kitu ambacho wengi walijiuliza ni kwamba wasanii wengine wanawezaje kushuti Tanzania? Mimi nimeshindwa bwana, kama hivi nitashutije? Kila ukishuka watu wanakushangilia na wanataka kukuona. Basically ni kitu kizuri, maybe pia kuna wasanii wengi ambao wanakitamani kitu kama hicho, kwa sababu mtu kuwa proud na msanii wako ni mara chache sana, na ni kitu ambacho wasanii wanatakiwa kujivunia sana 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 katika kipindi cha hivi karibuni, kwa sababu ni ngumu kupata mtu ambaye anaweza akakaa akaacha shughuli zake lakini akaja kukushangilia wewe, japo yeye mwenyewe pia mwanzo alithibitisha kwamba ndo upendo huu ambao tulikuwa tunauhitaji muda mrefu, ni upendo ambao tulikuwa tunatamani na sisi ifike mahala basi tufanyiwe upendo wa namna hii. Lakini issue ya kusema labda anashindwa kushuti na mkera na stuff kama hizo, sometimes inatakiwa aweke pembeni, ila kubwa zaidi ni juu ya hili tangazo la kwamba 2023 hakuna atakayemgusa. Mimi na wewe tunangojea, ndo kwanza mwaka unaanza, mwezi wa kwanza ndo tumeugawa katikati. Vipi miezi kadhaa iliyosalia hiyo 11 na wiki kadhaa, anaenda kuthibitisha kauli yake. Tusubiri kuona. Naamini ana uwezo mkubwa, sijawahi kuunderrate au kuunderestimate uwezo wa Diamond Platnumz katika upande wa marketing, lakini pia promotions na uwezo pia tu wa kutengeneza nyimbo ambazo zinaendana na nyakati husika. Ni mtu ambaye kama anavyosema amekaa kibiashara na anafahamu kabisa biashara inataka nini na inaenda vipi. So maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji kwa kauli ya Diamond Platnumz kwamba kutoa alert hasa kipindi ambacho wadogo zake wanavutana kwa kasi, je, inaonyesha ni kwamba hana muda wa kusikiliza makelele na matusi ambayo wanaendelea kutukanana wadogo zake, au ni kwamba ameridhika na hali aliyonayo kwa sasa? Hii ni Hatua TV, maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo chini, mimi nitajibu moja kwa moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, Hatua TV with you everywhere. Instagram na Facebook page ni Hatua TV hivyo hivyo. Usisahau kutufuata na kulike, pia kutupa maoni yako kwa kile unachokiona. Chao.